Ya uaskofu, amlinde akae mzima na salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kuliongoza taifa takatifu la Mungu. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye vitu vyote huumbwa kwa uamuzi wako, uyasikilize kwa wema maombi yetu. Umlinde huyu kwa huruma yako mchungaji wetu mkuu uliyemteua kwa ajili yetu, ili jamii ya Wakristo ambao wewe mwenyewe unawatawala chini ya huyo mchungaji mkuu waongozwe kwa mastahili na imani yao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya kila daraja na cheo cha waamini. Pia tumuombee pia askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, maaskofu wote, mapadre, mashemasi wa kanisa na jamii yote ya waamini, na jamii yote ya waamini. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye Roho wako hutakatifuza na kusimamia mwili wote wa kanisa, utusikilize sisi tunaowaombea watumishi wako, ili wote kwa msaada wa neema yako wakutumikie kiaminifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya kuombea wakatekumeni. Tuwaombee pia wakatekumeni wetu, ili Mungu na Bwana wetu azibue masikio yao ya mioyo na mioyo yao, na afungue mlango wa rehema yake, kusudi wakisha kupata maondoleo ya dhambi zao zote kwa njia ya maji ya ubatizo wa kuzaliwa upya, nao pia wawemo ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayelistawisha daima kanisa lako kwa kulipatia wana wapya, waongezee imani na akili wakatekumeni wetu, ili wakisha kuzaliwa mara ya pili katika kisima cha ubatizo wahesabiwe kati ya jamii ya hao waliofanywa watoto wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya kuombea umoja wa Wakristo. Tuwaombee pia ndugu wote wanaomwamini Kristo, ili Mungu na Bwana wetu apende kuwakusanya katika kanisa lake lililo moja na kuwalinda hao watendao ukweli. Tuombe. Simameni.
Kusanya yaliyotawanyika na kuyalinda yaliyokusanywa, uitazame kwa wema kundi lako la mwanao, ili wale waliotakaswa kwa ubatizo mmoja waunganishwe kwa umoja wa imani na kifungo cha mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya kuombea Wayahudi. Tuwaombee pia Wayahudi ambao Mungu Bwana wetu aliyenena nao kwanza, ili awajalie wazidi kulipenda jina lake na kuwa waaminifu katika kuishi agano lake. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliyempa Ibrahimu na uzao wake ahadi zako, usikilize kwa wema maombi ya kanisa lako, ili taifa hilo ulilojipatia kwanza lijaliwe kufikia utimilifu wa ukombozi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya kuombea wasiomwamini Kristo. Tuwaombee pia wale wasiomwamini Kristo, ili wakiangazwa na nuru ya Roho Mtakatifu wapate nao kuingia katika njia ya wokovu. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wajalie wale wasiomuungama Kristo na wamwendee mbele ya uso wako kwa moyo mnyofu, waupate ukweli. Nasi kwa kuzidi daima katika kupendana na kufanya bidii kulifahamu kikamilifu fumbo la uzima wako, utufanye tuwe mashahidi kamili wa mapendo yako ulimwenguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya wasiomwamini Mungu. Tuwaombee pia wale wasiomwamini Mungu, ili kwa kuyafuata kwa moyo mnyofu yaliyo mema wastahili kumfikia Mungu mwenyewe. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umewaumba wanadamu wote ili wakutafute daima kwa hamu na wakikupata watulie. Tunakuomba utujalie ili watu wote, licha ya vizuizi vyovyote vya uovu, kwa kuzipokea ishara za wema wako na ushuhuda wa matendo mema ya wale wanaokuamini, wapate kufurahi katika kuungama wewe uliye peke yako Mungu wa kweli na Baba yetu sisi wanadamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya kuombea viongozi wa serikali. Tuwaombee pia viongozi wote wa serikali, ili Mungu na Bwana wetu aelekeze akili na mioyo yao kadiri ya mapenzi yake, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli.
E Mungu Mwenyezi wa milele, mioyo ya watu na haki za mataifa zimo mikononi mwako. Waangalie kwa wema wale wenye madaraka ya kutuongoza sisi, kusudi kwa kujaliwa majaliwa yako wadumishe popote duniani ustawi wa mataifa, usalama wa amani na uhuru wa dini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya watu wenye shida na taabu mbalimbali. Enyi ndugu wapendwa sana, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili atakase ulimwengu na upotovu wowote, aondoe magonjwa, afukuze njaa, afungue magereza, azifungue pingu, wanaosafiri awajalie usalama, walio mbali warudi makwao, wagonjwa wapone, wanaokufa waokoke.